Ndugu zangu, niseme mahusiano haya ambayo yameanzishwa kati ya Bandarini SACCOS na Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Temeke yametuletea matunda makubwa kuliko ambavyo nyie mnaweza mkafikiri. Tulianza kwa shughuli ndogo ndogo hizo za kuchangisha damu na tukaja tukafanya pale, nakumbuka tu unit chache 2021 Temeke ambazo ziko maabara wakati wote ni kati ya 60 mpaka 70. Kwa kutuamsha kule ndo mgeni kabisa tarehe 1 mwezi wa 9.
Okay.
Kwa hiyo ndio mnikaribisha, kumbe naweza nikafanya kazi na taasisi. Okay. Kwa hiyo toka kipindi hicho tumejifungua kufanya kazi na taasisi mbalimbali ulinzi, ikiwemo jeshi letu la polisi na ikiwemo wenzetu wa SI na wengine. Kwa kufanya yale mahusiano kutoka sasa hivi ni mwaka mmoja na nusu sasa, damu katika ni uniti 200. Sasa ndugu zangu, hiyo nimezungumzia swala la damu. Kwa hiyo tumeokoa maisha ya mama, tumeokoa na maisha ya watoto wachanga. Na mimi ninavyotaka tu mfahamu, sisi pale kwa mwaka tunazalisha akina mama zaidi ya 6,000. Sawa eh? Na kati ya hao zaidi ya 6,000, nusu, karibia asilimia 50, wanazaa kwa upasuaji. Na katika hao wanazaa kwa upasuaji, akina mama wengi pia wana uhitaji wa damu kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Kwa hizo zinasaidia sana. Sasa Bandarini SACCOS, mwenyekiti, baada ya kipindi kile tukatoa kakilio ketu.
Ndio.
Tukasema mama yangu hapa Nuswe huyu ndo ananisimamia watumishi 320, wauguzi 320 pale. Akaniambia daktari, vitanda vyetu vya kuzalishia vimevunjika. Na mimi kweli nilivyoenda kuangalia kule tukasema Mungu wangu, hivi akitoka mama pale Miburani kaja kujifungua akarudi kiuno kimevunjika, yule diwani ataniacha salama kweli?
Sawa.
Tukasema hapana. Tukaongea na wenzetu na wenzetu wakatuunganisha sasa kwa wazazi wao ambao ni TPA Dar es Salaam, Bandari Dar es Salaam.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Akatupokea mzee wetu Mrisho aliyekuwepo wakati huo.
Mlisho.
Mwaka uliofuata tukapata vitanda 20 vya kujifungua. Kwa lile tatizo kwamba kuna shida ya vitanda vya kujifungua tena Temeke hakuna. Na hapo sasa matron wangu huyu mnavyomuona huyu ana mambo mengi kweli. Akasema sasa Dr. Kimaro, kwa sababu tuna vitanda vipya tufanye na ukarabati, tutengeneze eneo hili litoe huduma maalum tofauti na sehemu zingine. Sehemu zingine baba akienda na mke wake kwenda kujifungua, baba anafukuzwa, si ndio?
Ndio.
Temeke baba akija na mke wake anakuja kujifungua mke wake, tunamkaribisha baba na mke, wanakaa kwenye chumba chao kimoja, wanapeana moyo mpaka wanajifungua kwa pamoja. Kwa hiyo tuna vyumba vitano vya kuwawezesha watu kujifungua kwa wakiwa katika hali nzuri na usimamizi sahihi kabisa. Hiyo ni mambo ya Temeke. Hili ninalozungumza ndo limezaliwa kutokana na uhusiano ule wa kwanza wa ile Disemba 2021. Lakini hatukuishia hapo. Siku hiyo tunakabidhiwa vitanda, nikasema hospitali ya Temeke kwa kutumia fedha yetu ya ndani tumenunua mashine za kusafisha damu kwa watu wenye matatizo ya figo 10.
Okay.
Lakini changamoto yetu, tuna eneo ambalo linahitaji ukarabati na kununuliwa baadhi ya vitu. Wenzetu wa bandari wakasema tutawabeba hapa pia.
Wow.
Kwa hiyo hivi ninavyozungumza leo hii tayari wenzetu wa bandari wametufanyia ukarabati mkubwa kabisa wenye thamani ya almost milioni 250.
Wow.
Tuna eneo la kusafishia figo Ambalo kwa sasa tuna almost wagonjwa 18 washaanza wanapata huduma kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu. Huduma zimeanza vizuri kabisa, na kikubwa tunatoa huduma ni bora kwa bei iliyo nafuu zaidi, lakini katika eneo zuri, na kwa kuzingatia kwamba watu mliotupa heshima ya nyie wenzetu mliotupa fedha ya kuweza kukarabati pale, kwa sababu eneo lile, mwenyekiti, siku moja ukipata nafasi uje kutembee upaone.
Ndio. Yeah. Yeah. Tutakuja, tutakuja, tutakuja.
Kwa hiyo tumetenga chumba kimoja ambacho kina partition chenye vitu vyote vinavyotakiwa kwa ajili ya VIP tu. Kwa hiyo kuna mashine mbili ambazo ziko dedicated kwa ajili ya viongozi na VIP yoyote ambaye atakuwa ana changamoto ya kusafishwa damu. Tunaishukuru sana Bandarini SACCOS, lakini niseme tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnaiona ambulance pale, ile ni mpya kabisa ambayo tumeipokea mwaka huu, ni maalum kwa ajili ya watoto wachanga na ndani mle ina vifaa kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo pale iko tayari tu, ikipigwa simu tu kuna mtoto anashindwa kupumua sehemu fulani, inapelekwa kwa ajili ya kwenda kumfuata na kuweza kumsaidia.
Tunakwenda. Wow. Sawa.
Cha mwisho niseme tu, kazi hii mnayoiona imefanywa na Bandarini SACCOS sio kwamba ameibuka kutoka sehemu yoyote tu, hapana. Ni kazi ambayo inafuata sera yetu nzuri kabisa ya mwaka 2007, sera yetu ya afya, ambapo katika baadhi ya vifungu inasema serikali itashirikiana na taasisi za serikali na taasisi binafsi katika kuboresha huduma za afya. Kwa hiyo mwenyekiti, jambo hilo ulilofanya umetimiza sera. Kwa hiyo hongera sana.
Asante sana.
Sisi tunakuahidi tu kwamba tutaenda tutatumia vizuri mashuka haya katika kuhakikisha kwamba wagonjwa wetu wanapata huduma iliyo bora zaidi.
Ndio.
Lakini niseme tu hii mashuka 300 ni sehemu tu ya idadi ambayo inahitajika kwa siku.
Yeah.
Niseme kwa siku sisi pale tuna vitanda zaidi ya 300.
Oh.
Na kila kitanda kimoja kwa siku kitahitaji mashuka 8.
8.
Kwa sababu kila baada ya masaa 6 lazima tubadilishe yale mashuka mawili mawili, si ndio eh?
Mashuka. Okay.
Kwa hiyo mashuka 8 ukipiga mara 300 ni mangapi?
Mengi sana.
2400, sio?
2400. Ni sehemu tu.
Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa hii sehemu tu, lakini hiki ulichokifanya ni kitu kikubwa sana, kwa sababu katika sehemu ya vitu vinavyoharibika sana katika hospitali ni mashuka, kwa sababu lazima muepushe kila mgonjwa anapobadilishwa, lazima muepushe asije akaambukizwa magonjwa, lazima liwe safi, na ili liwe safi lazima utumie yale madawa yetu.
Yeah. Yeah. Akatumia shuka ambalo limeshatumika.
Mnajua akina mama, jiki zile zinaharibu sana hizi nguo zetu za cotton.
Yeah, ndio Okay.
Lakini kwa hiyo lazima kila baada ya muda mfupi ununue zingine, ununue nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu, mlichokifanya ni kitu kikubwa sana, kitatusaidia sana na kitasaidia wagonjwa sana. Nitoe tu rai yangu kwa taasisi zingine za serikali na zisizo za serikali kuweza kuiga mfano mzuri wa Bandarini SACCOS kuhakikisha kwamba wanashirikiana na taasisi za au vituo vya afya vilivyoko jirani na maeneo yao kuweza kuwasaidia kurejesha zile CSR na kuendelea kuboresha zaidi huduma za afya. Nawashukuru sana na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni.
Kazi iendelee.
Kwa namna ya pekee kabisa napenda nimshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyotupatia. Ni rehema. Hamna mtu alioandika barua, tumejikuta asubuhi tumeamka, ni kitu cha kumshukuru Mungu. Kuna wenzetu hawajaamka. Lakini pia nipende kutoa shukrani nyingi sana kwako ndugu yetu, kiongozi wetu. Hotuba yako imetupa faraja. Unajua, unapoisikia taarifa ya hospitali nzuri, ugonjwa sio kila mtu anachokiombea, sio kitu mtu ambacho anakiombea, lakini kuwa na mazingira mazuri yanayokupa tumaini ni nafuu sana, unaamka na wewe ukiwa na faraja. Tunashukuru sana na tunawapongeza kwa juhudi ambazo mnazifanya, mnaziendeleza. Sisi kama Bandarini SACCOS tunaamini kabisa katika mapambano yote, tunapoongelea mapambano ya uchumi, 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 huwezi ukatenganisha uchumi au hali endelevu ya kiuchumi na afya, utakuwa ni uongo.
Kabisa.
Unaweza tu kuwaza niamke nifanye kitu gani leo cha kuniongezea kipato kama una afya njema. Lakini kama huna afya njema, sidhani kama utawaza. Hata mtu akikwambia ukichukua hii hapo ukienda kuuza utapata mara tatu yake, huwezi kuiwazia kwa sababu wakati huo utakuwa unapambania afya yako.
Kwa hiyo hii taarifa nzuri tulioipata kutoka kwenu inatupa sana sisi faraja, inatupa nguvu ya kuendelea kupambana ili tuwe na uchumi endelevu. Lakini pia nipende kutoa rai kwa wenzangu. Sisi hatuna kingi, hichi kidogo tulichonacho tunaona kabisa kwamba kuna wenzetu wana uhitaji. Tumekuwa na utamaduni huu kwa miaka, nafikiri 2021 tulikuwa pamoja, labda umenisahau.
Ndiyo. Yeah.
Nilikuwa miongoni mwa ambao tulipeleka hivi vifaa, na imekuwa ni utamaduni wetu Bandarini SACCOS kujali jamii. Lakini tunajali jamii kwa sababu tunaamini kwenye jamii ndiko uchumi utakapopatikana. Kwa hiyo tupende kutoa shukurani kwenu kwa sababu pia tungeweza kupeleka mkatukatalia, lakini mmetukubalia kwa sababu mnathamini mchango wetu, na sisi tutaendelea kuwashika mkono na tutaendelea kuwa pamoja.
Yeah.
Lakini pia nipende kutoa asante, nipende kutoa shukurani kwa management ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari. Wamekuwa bega na bega na sisi katika kuhakikisha kwamba kile ambacho tunafikiri kufanya pamoja na wao, na wao wako pamoja na sisi. Leo hii tuna mwakilishi kutoka kitengo cha afya bandarini kwetu, wakiwa wanaamini kabisa jambo tunalolifanya lina faida kwa kila mmoja, haijalishi yuko sehemu gani. Kwa hiyo tunashukuru, tunaomba tupelekee na sisi pongezi zetu. Lakini pia nipende kumshukuru muuguzi na timu yako nzima pale, dada Juhudi, tunashukuru sana, asanteni sana. Lakini yote hii nafikiri ni miongozo iliyo thabiti ya kiongozi wetu. Nashukuru sana, nasema asante.